Tusome kitabu ya Hesabu. Hesabu si ni dari. Hesabu ni dari, hesabu na Kikuyu ni dari. Na namna hiyo. Bwana asifiwe. Na Kiingereza si ni numbers. Ni sababu ndivyo kuko. By next Thursday vitu vyote vya hii kanisa zinafaa kuwa zinatolewa nje zinaletwa hapa. From next Thursday zote viti venye kuna kuaga Jumapili viti vinafaa kuwa hivyo hata Thursday, hata Tuesday zinafaa kuletwa zote. Siku zote tunakutana hapa, viti vyote vinafaa kuletwa kanisa kutoka store na zinafaa kuletwa. Bwana asifiwe. Ulisha yonipa kama ameshika hiyo maneno. Zinafaa kuletwa zote ni sababu ya Jehova. Haleluya. Maandiko inasema hapa kitabu ya Hesabu 3, ndio tuhudumiwe. Hesabu 3 mstari wa 5, tuanze pale 5, ni sababu ndio kunafaa na tutaweza kubarikiwa zaidi ya sana. Pale 5 inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, na nilikwambia juzi Mungu alikuwa ananena na Musa sana, na alikuwa pia ananena na Ibrahimu. Na nikakwambia pia ni vyema kutamani kunenewa na Jehova. I told you like that. Ni vyema kutamani kunenewa na Jehova na kusikia sauti yake. Bwana asifiwe sana. Ni sababu sio makosa kusikia Bwana ni vizuri. Na nikakwambia kusikia Bwana kutakusaidia, sababu kuna mambo utazidi ukiambiwa na mchungaji Mungu anataka ufanye, msubuane sana. Lakini ukiambiwa na Mungu itakuwa mambo rahisi. Haleluya. Mimi kama mchungaji Njoroge nimefika hapo sababu ya kutii Mungu. Kuna mambo Mungu ananiambia mengine mazito. Mengine akiambia bibi yangu pengine haitawezekana sababu atakosa, pengine hayuko kwa hiyo level. Lakini kuna mambo Mungu ananiambia mimi naona huyu ni Mungu, hata kama ni mazito nitayafanya. Na finally mkono wa Mungu unaonekana zaidi. Na anasema akamwambia, akanena na Musa na akamwambia, ilete karibu kabila ya Lawi ukawaweke mbele ya Haruni kuhani ili wapate kutumikia. Listen here. Ni sababu tunapozidi kuendelea katika hii kanisa kuna kitu kimoja nataka muelewe vizuri. Na haswa wale watu wamenikaribia hapa sana. Angalia wale wamenikaribia hapa sana mbele hapa, Veronica. Na watu ambao wako very close to me. Kuna Mungu alifanya usisome uajiriwe kazi za monthly. Pengine uwe mwalimu, hata walimu na askari, si unaona wakiacha uaskari. Hujaona askari anaacha uaskari akahudumu Mungu? Hujaona mwalimu anaacha walimu? Ama daktari anaacha udaktari, ama hiyo mambo ya ofisi. Why? Ni hata kama alifaulu na akaenda na huko, ndani yake kulikuwa na kuchaguliwa na Jehova. Na muda wa Mungu unapofika mtu anaachanga mambo mengi. Bwana asifiwe. Na katika hili shina dalili moja ya kujua ya kwamba haswa nimesema kuwe umekaribia mchungaji kama mimi, na wewe ni mtiifu, na wewe unamheshimu Bwana na unamuogopa, one day anatoaga mtu mahali amezoea na anamuinua anampeleka level zingine. Na wenye hawajui wakitolewa, unakutaka mtu anajiua kwa ile kitu amezoea, anajiua na maombi. Unajua Mungu anataka aondoke, na ni yeye anataka, sio shetani ati ako pale, ni Mungu anataka mtu fulani aondoke katika jambo fulani lenye amezoea na lenye amekuwa miaka yote akisikia ndilo nzuri na yeye. Ni muda wa Mungu unapofika anampokonya, anamuondoa mahala pale pole pole. Nao wengi wakati wanaondolewa, hawajuagi wanaondolewa, wanaanza kuomba maombi mengine hujaiona. Na alafu wanakemea pepo hiyo sana. Wanaikemea wakidhani ni pepo wanakemea, kumbe ni Mungu anajaribu kuambia Mungu, hii tabia uko nayo star, hii kazi yangu haina hudumu. Kwa nini? Kwa nini naenda keza? Unapokosa kujua dalili ya Mungu akikuondoa mahali, mnasumbuana na maombi. Kwanza unaomba maombi yetu mahali na maombi yenye pia inakuletea vita. Bwana asifiwe. Ni sababu Mungu anaweza kemewa kweli. Na haswa nyinyi mna tabia za kuweka biashara. Biashara unaweka biashara, tuseme umeweka biashara ya 1000 ama 500 ama 3000, na wewe ni mtumishi, unaweka tu ikianguka anguka, na wewe ni mtiifu mbele ya Mungu unamuogopa na mambo yote unafanya. You have to ask God, why is this? Kwa nini mambo inaenda namna? Usikuwe wewe ni wale watu ambao wako karibu na Haruni. Wewe unafaa kuwa mwana wa Haruni na unafaa kumkaribia, mfanye kazi ya Mungu pamoja. Yako ikuwe ni maombi na kuombea wale watu wengine, Lakini wewe bado unasema Mwathani ona wakwa no ngucokia. Mimi ndio niondoke kazi ya welding. Haikuwa mcheko. Kwanza Mungu alihakikisha mimi tu mwenyewe ni kuna mtu mwingine amefungiwa nyumba mahali. Kazi tu ya welding. Na nikamwambia usitaabikie kwa nyumba, kuja nikupee kanyumba, kuja tufanye kazi naye miezi 2-3. Ikiisha hiyo miezi 2-3 utaweza kutafuta pesa nyingine ukodishe kanyumba na hapo chini na hapo area hiyo. Ngoja nikwambie, alipokuja akatumia mali yangu kabisa, hanilipi hata hanipei kakoini, hata hanisaidii kulipa nyumba. Finally mahali nilikuwa nafanyia kazi kanyumba kengine hapo tu kamepakana na yangu, akaanza kuweka tumachuma toke pale na tuvitu tudogo tudogo, akidanganya mwenye hapo ati anataka nyumba ya kukaaga jioni, yeye anaenda kazi, kumbe anaweka welding pale. Kujua ni welding anaweka, nilikuwa very late na alinitukana sana. Unajua sikufurahia sana na si, mimi si although nilimuuliza kwa nini umefanya hivyo, naye akaniuliza kwani silipi nyumba mimi? Ai ai. Na siku kadhaa hapo karibu kutokea vita. Nikiona kuna nuka vita mimi natoroka, mimi sitakagi vita. Sababu nitachapwa. Tukiwa baada ya Mungu utachapwa. Yaani kuwa baada ya Mungu ukisemekana ni vita ya mwili utachapwa vizuri. Sababu wewe huwezi chapana na mwili. Mwili wako ulinyang'anywa nguvu za mwili angalia. Haunaka nguvu za makofi na mateke. Uhanda ukihurwo servant na ni uguconoka mbere ya andu mundu shughuli hea. Unajipa shughuli unaenda, yani wathi ukirakarite we ukamenya ni hana no nguhurwo. Tutiuraga ni kwenda. Sasa evangelist, ati wewe ati mama fulani na hapo ufikirie venye mtashikana hivi ati utachapwa. No kuhurwo no ti hangi uguku nigetha ũtũre ũririkanaga nĩ kwarĩ mbara. Nataka kusema namna tulikosana, but finally nilipokaa kaa Mungu akaniambia hapo Njoroge usione setani, na akaniambia kwa hii kazi Njoroge nikisema uondoke hapa cha uzuri na upole wako kama Mungu utaondoka. Ha, unapenda welding sana. Unaipenda, zinakupeleka pesa. Yaani na kabla niamini kwa kuwa kubaya sana. Finally alishughulikia hiyo welding ikaisha. Yeye mwenyewe
Mwenyewe.
na akaniambia finally unda kipao ya kanisa, panda mbegu kanisani. Finally pea machini mtu, nilipea mtu machini moja yangu ya welding, machini mzuri kabisa, nikaipanda kwake. Hiyo ni kumaanisha welding nikaisemea kwa yeye.
Kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inasema hao ni kabila ambao ni Arabi, watu ambao ni wa kutumikia Jehova na wa kuinulia Mungu madhabahu wakati mwingi. Haleluya. Ndio unaona hii kanisa iko na hali ya kuinua madhabahu na njia nyingi.
Amen.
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 Akawaweka mbele ya Haruni kuhani ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake. Nao wataulinda ulinzi wake. Kwa hivyo mtu kama mimi sasa tuseme ukweli, mahali nimefika ama mahali kanisa imefika, wewe unadhani Mungu anaweza kubali mpaka wale watu wote wamenikaribia ati wakwe na shughuli zao kabisa day in day out mwezi mzima, mimi nitalindwa na nani? Nafaa kukuja hapa nikute nani wameingia kabla mambo yote, ama kabla wageni wenye wanakuja? Nafaa kukuta akina nani? Ni wale watu ambao nimechaguliwa na Mungu waende pamoja na mimi. Mambo ndikanwa itatu icio. Kuna watu ambao huchaguliwa na hawachaguagwi hawachaguliagwi na Mungu na mzaha. Mungu anatumiaga force kuwapata. Nao kama kazi yao ni kufanya hiyo kazi, Mungu ndiye huwashughulikia. Chochote kinahitajika. Hakuna mtu anasemaga mambo yangu haendi vizuri ama nini. Kuna Mungu anajuaga mahitaji yao yo.
Yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimekuambia ni wale watu ambao wameokoka hapa, ni watiifu na mambo yote ni mazuri, lakini wanaenda kuanza kazi zingine, sio pepo zinamalizaga, ni Mungu anapigaga mateke, anakuuliza wewe unajua ni nani? Wewe unajua ni nani kwako? Na nimesema sasa nyinyi mmenikaribia, nyinyi mmekuwa watumishi hapa. Kuna washirika ambao wanakujaga na wageni wa aina nyingi, lakini kuna wako na mwito wa uchungaji. Kuna watu wako na mwito wa utumishi. Hao watu wote ni vizuri hata sasa inaongea hivyo, waanze kujipanga mapema. Waanze kujipanga mapema. Ndio sasa mtu anapojielewa atajua oh ni Ngai. Oh ti Saitani ũraruta wĩra ũrĩkũ? Nĩguo ũrasema Mama Ramsey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yao ni kulinda. Ni kuwa ulinzi wake ule Haroni, sababu kazi na Haroni mingi.
Kazi ni mingi. Hii kanisa inazidi kupanuka, inazidi kupata washirika. Kama huyu inajaga huku wote, ni kumaanisha kesho yake the moment inazidi kupanuka. Usifikiri mchungaji ati atakuwa the same again. Hapana. Kama ni saa hii maadui bwana nakutana nao kwa njia na wanajishikia kwa njia kabisa na wananishikia kiuno hivi. Yaani kwa njia on the way na wananiambia mchungaji ati nilisikia umesema nini? Mimi nasema ama nahubiriki? Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Mimi naweza kula msene. Na maongeo yangu yote iko online. Ndugu. Maongeo yangu yote iko online. Mimi sikulagi mshene. Lakini nimekwambia kuna watu ambao wameanza ninapokutana nao wananiuliza ati Njoroge sema nini? Na ukisikia mtu amekuuliza hivyo katika ulimwengu wa roho, ati ulisema nini? Sio ulisema hivi? Usiseme ni wewe ama sio wewe. Waambie umemaliza kuongea. Mwenye anakuongelesha muulize tu swali. Umemaliza kuongea? Basi bariki.
Barikiwa.
Don't try to speak anything else. Nimekuambia ukijitetea vita itatokea na wewe uko pande ya Mungu ndio utachapwa, sababu vita ya mwili Mungu hajui. Vita ya mwili mikono tulisurubishwa na miguu. Sasa kurusha ngumi ni ngumu. Badala ya hiyo tunatoroka. Unamwacha kama umemmaliza. Ukiambia mtu na maswali kama hiyo amekuuliza, mwambie barikiwa, umemmaliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza your neighbor, unaweza taka kuwa mlinzi wa mtu wa Mungu wewe? Mtu wa Mungu lazima akuwe na walinzi wake na watu wamemkaribia zaidi. Na ulinzi wa okay, na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania ili watumike utumishi wa maskani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutumika utumishi wa maskani ni kusema ya kwamba wajuage ni nini kuhani anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ni nini mtumishi anahitaji kuwa, ni nini kinafaa kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu ama mchungaji sio mtu wa kukuta mambo ati inapangwa wakati amefika. Hapana. Hiyo ni tabia mbaya. Kunafaa kuwe na watu ready for that work the whole of the year. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eni kati unaona ukifanya kazi fulani kanisani nikikuona unafanya tabia mbaya, sababu ulikuwa wapi mbeleni? Ni sababu hauko serious. Hiyo kazi ulikuwa ufanye kitambo ama mapema na imalizi. Bwana asifiwe. Tena neighbor elewa hivyo. Nane inasema nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutanika na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli ili watumike utumishi wa maskani. Hiyo ni kusema watalinda vitu vyote. Kwa hivyo vitu vya kanisa vinafaa kulindwa na nani? Kanisa inafaa kulindwa na nani? Na kukalishwa na akina nani? Kanisa na boma ya mchungaji inafaa kuchungwa na akina nani? Inafaa kuchungwa na wale watu ambao wamekaribia mchungaji zaidi. Hao ndio wanafaa kujua kwa mchungaji kuna chakula ya kutosha. Kwa mchungaji kuna kila kitu. Kwa mchungaji kuna namna gani? Ni sababu ni kupitia kusimama na mvita ya Mungu kutafanya hata wabariki. Sijui kama mmeijua kitu moja, mchungaji wa kanisa akiachiliwa hata boma za washirika asikuwagi na amani tena. Sababu unapokosa kushikilia Musa na kumuinua juu mikono afanye mambo, unafikiri wewe utakuwa na amani kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema kulinda ulinzi na wa wana wa Israeli ili watumike utumishi wa maskani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoka leo nimesema ya kwamba nyinyi ambao mmenikaribia sana, haleluya, wale ambao mmenikaribia sana na watazidi kunikaribia na Mungu atazidi kuleta wengi. Be ready for God. Na ngoja nikuambie, ndio kanisa hii ipate nguvu zaidi na izidi kuendelea mpaka ifike mahali Mungu anataka. Lazima kuwe kuna watu kazi yao sio kitu kingine, ni maombi. Nothing else, it is prayers. Na uwezi simama na kazi ya Mungu na ulinde kazi ya Mungu na hema ya Jehova, Mungu akuache bure. Mungu hulipa na njia zenye hazieleweki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ndio hapa servant anajaribu kazi zote zinashindikana. Anajaribu zote na ameokoka, Yesu ni Bwana, anafuga, anapofuga, anapofungua kula na kunywa inaisha kabisa. Na wengine najua hapa. Mamu ngio ya nduri hivi boy. Sababu kazi yao wanataka watoroke kwa zao. Yaani Wanaisraeli wote Marawi wote wakiulizwa tu upendo wao na venye wanaweza taka mambo iendelee, ni kila mtu awe kwa shughuli zake, tukatanaga wakati fulani. Hema inahitaji watu wa kuikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao watu hawezi jichagua wenyewe, wanachaguagwa na Mungu. Chaguvu. Nini? Nilikwambia tu jina tungine mnakaa mkiitaitwa kwa hii kanisa, mjihadhari sana hiyo majina. Hiyo majina inafanya ukaribie mchungaji. Yapende sana, lakini itabomoa mijengo yako nyote umezoea, mijengo yako ya mafikiri, ya mafikira, na finally Mungu atajenga Mungu lazima ajenge mafikira yake kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uliza hiyo ni kama kuna kitu wanashika. Ni sababu huduma kama hii kuna watu watazidi. Si nimesikia nimesema vitu vyote vio vinaletwa. Why huduma itakuwa kubwa sana hii kanisa. Kubwa sana. Na sasa sitaki kusikiaga ya kwamba inafaa kufunguliwa saa 5 hii hall, lakini ilifunguliwa saa 6 ni sababu mtu fulani hakupatikana. Why? Sababu hajijui. In the moment unalikaribia unazidi kujipaga. Kama mimi Mungu alinipaga, atapaga wengi na watatoshea kwa viatu vya kazi ya Jehova.
Amen.
Haleluya! Na watakula na watakunywa. Mungu aliniambia juzi venye umekuwa ukipelekana na manabii wangu nafurahia. Ni Mungu huona mambo. Na mimi ni gumu sana tuende na wewe kuwe na njaa. Ni gumu sana. Mama Ramsi, tumeienda mahali ukaenda kulala njaa. Tumeenda mahali ukaibika. There is God in.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Maria anasema nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi. Okay, nasema hivi, nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao. Okay. Amepewa mtu okay, amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Si unasikia kuna watu wanapea kwa Haruni wanapewa yeye. Koguo niĩ wa Njogu ndĩrabatara andũ kũheo nĩ Ngai, tondũ harĩa ekũhera andũ acio ĩ, no we ekũhera kĩrĩa gĩothe mangĩbatara mũtũrĩre. Ndipo atanipatia chochote kinahitajika maishani na ainue kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia venye amesema? Nirudie 9 tena. Nawe atawapa Haruni na wanae hao Walawi wawe nao. Amepewa watu hao kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoendelea na huduma na kanisa pia kuna watu ambao lazima wajiandae maishani mwao kupewa mimi kabisa.
Kabisa.
Mimi ni mzee mkubwa sana ukiniona hapa. Nipewe wao kabisa.
Kabisa.
Ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Na zenu wale watu ambao wanakuja wanaokoka, wako na mashida, wanafaa kushughulikiwa, sio tu Sunday ama Thursday, ni siku zote wanapohitaji Mungu aonekane maishani mwao. Nao hema inafaa kuwa always ready. Always ready. Kwa hivyo hii kanisa kutoka Januari utakuta secretary mwenye ambao haondoki huku. Hapo Januari tukiendelea. Ni mtu ambaye ako huku na mambo yake yote inaangaliwa na Jehova.
Na Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta watu ambao si ati ni kupenda kuja ama kujiva kijifosi kuja, wamepewa yeye kabi.
Kabisa.
Ama sio maandiko tunasema, sio maandiko tunasoma.
Imani.
Kuna watu nisipopewa kabisa na Mungu, shina la Mungu aliwezi endelea vizuri. Ni lazima wajulikane ni hawa na wamepeanwa kwa ajili ya kazi ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Wanaisraeli wanapokuja wanapata watu wa kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapata watu wa kuinua maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawe utaweka Haruni na wanawe, nao wataushika ukuhani wao, na mgeni atakayekaribia okay, mgeni Na mgeni atakayekaribia atauawa. Uawa ni kusema namna gani? Kama Mungu ili shina ndio nikakwambia ni vibaya sana kujiinua.
Kujiinua.
I told you, si niliwaambia? Nilikwambia ni vibaya sana kujiinua. It is very bad. Ngojea uinue na why? Unaweza jikuta mahali hufai na si utakufa. Utakapo utakufa mwilini, utakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama utakufa mwilini, utakufa kiroho na utasahaulika. Ni sababu mahali Haruni yako hataki mchezo. Angalia, Mahali pale watu wako Haruni na wanaye wale Walawi hapataki mchezo. Angalia, hapataki mchezo. Hapana, sababu ukileta mchezo unakufa. Kama wewe ni wa pale, ni wa pale na umeteuliwa kuwa pale, na sababu ni Mungu amekuteua. Maandiko inasema ukija mgeni na njia zake bila ruhusa ya kuwa pale atapata shida kubwa. Kwa hivyo hii kanisa ni ile ambayo unaambiaga mtu na pale mtu afikie. Yaani Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza itana mahali tuseme mkutano ya leaders naye asikie kama hata yeye ni leader atokee. Na ndaigua ngwenda mũcemanio ũcio watongoria ona niĩ ngaigua ũrĩa gũthia, ona niĩ ngaigua ũrĩa gũthiaga. Kanitha itagũcagũrĩte ũtacagũrĩtwo itakwĩrĩte rĩu we kuma thaa ici kutoka leo unaweza kuwa fulani, unaweza fanya kazi fulani, usijipe hiyo kazi na usiambiwe na mwenzako tuteithie wĩra wa riko ũgũkwĩra kũ ũratei inang'ania ndũ nĩarokire nĩ mwega na wĩra wa kitchen. Oi. Wacha naye akomae na angaliwe ni ndege ina ama angaliwe ako na mwito wa aina nĩguo cũcũ witũ. Haya, wacha kuvurutwa na watu na wewe nayo hana tongito. We unajua kuna kiongozi anaweza jiinua na huko nje na naanza kuambia watu, we nakujua, unajua unakuwa na kipawa fulani. Unajua mkutano tumeitwa unafaa kuja. Na hata wachana na yeye, ngoja Mungu amuone yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana asifiwe. Sababu katika hii kanisa na sasa tunaongea hivyo, hakuna mtu ajui ofisi yake isipokuwa mgeni, na atapangwa na Jehova na ataweza kuwekwa mahali panamfaa zaidi.
Sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wote ni huyu anajielewa, mimi ni evangelist, kazi yangu ni hii. Mimi ni mnabii, kazi yangu ni kufikisha ujumbe wa Mungu wakati unapofika. Na hii kanisa ndio tukaenda sasa nikakanya laini zenye zimezoea Mungu, sababu utakufa. Hii sio kanisa zile ambao unaenda kusema mambo sio Mungu amesema. Hii sio ile kanisa unaweza kubalishwa kufikisha unabii wa mshene. Hapana. Tutakukosa sana. Haleluya.
Amen.
Unabii lazima uangalie na utoke bigu.
Tuangalie mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Otherwise ni vyema hivyo Mungu amesema kumngojea kwa kila jambo na ukubali akuinue. Ungoje akuinue. Wewe keti hapo. Nasema hivyo kwa sababu kuna washirika huinua wengine. Rĩu we rĩ, we tondũ nĩũrokire kanitha ĩno rĩ, ndukanetĩkĩre ona mũgeni gũkũ. Horera. Ngai ũcio ũrakũrĩire gũkũ nĩ akũ anakujua. Utainuliwa na watu. Na mimi najua nikikwenda mahali hata kama sitaongea sana we. Kutoka leo maneno nimeongea. Si umesikia nimeiongea? Itakuwa very much active. Kama mtu sio mnabii, agoje unabii wake uchipuke. Kama mtu sio mtafsiri, agoje utafsiri wake uchipuke. Kama mtu okay, mahali ufai wacha kwenda. Kama mahali unafaa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa laini yako. Amen.
Amen.
Otherwise ukienda kuleta ugeni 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 pale, ujulikani vizuri. Ina problem. Hii kanisa ndio nikasema kama wewe sio mtu wa sifa, wachana na sifa. Yaani kama unajua hauna kipawa ya kuongoza sifa, wacha kung'ang'ana na microphone. Wacha kujiforce. Ngojea wenye wako na hiyo talanta wafanye kazi ya.
Kazi yao.
Mwingine anaongoza, okay, mwingine hata kama sio wa sifa, ana uwezo wa kuongoza worship. Si aongoze. Mwingine ni drama, kuna uwezo wa kupiga drama. Hii kanisa sio ile inaweza piga drama, confusion, confusion. Kama hujui ngoja tupige mako.
Makofi.
Huwezi kubalizwa kujifunzia hapo tunafanyia ibada. Haiwezekani. Ni lazima uqualify kuwa mahali uko zaidi. Unajua nasema hivyo kwa nini?
Sahihi.
Sababu vipawa lazima zikuzwe, lazima ziinuliwe na zifanye ka.
Kazi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza your neighbor kama anaweza taka kupewa mchungaji kabisa. Na wale watu wako hivyo hii kanisa already wameanza, angalia wale watu wako hivyo kwa hii kanisa, isipokuwa wengine wanatoroka. Kuna wengine nimekuwa na waangalia lakini wananitorokea. Nasikia mtu anasema nimeanza kabiashara, hata hatuitagwi biashara, zinaitagwa kabiashara. Tondu no gegwika atia? No gekuharagana. No gekuhũrwo mateke. Tondu twathukirie kiugo gĩkĩ, watu wengi walipuuza hii neno, likanyimwa neema yake, ushindi wake, na likaonekana kalia ni kama haliwezi fanya lolote lile. Neno la Mungu liko na uwezo wa kufanya maajabu.
Maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wamama wengine wakipewa nafasi ya kuopanga tu peke yake, wazee wao wametajirika.
Amen.
Kuna mama akijijua tu kazi yake ni maombi na achana na mambo mingi. Ngoja nikuambie, mzee wake kutoka hapo maisha yake inainuliwa. Lakini kuna wengine unakutaga wanafaa kuishi kuomba sana kwa benchi na boma za watu na kushikilia mambo ingine, lakini anajifoji tu kwa kazi ya mijengo na ni mama. Anataka kuchukua 9 apeleke ghorofa ya 5 na bado atili kazi. Kuna kazi za wanaume na kuna kazi za wama.
Wamama.
Haleluya.
Amen.
Simubarikiwe nyote.
Amen.
Na uulize hiyo neighbor kama kuna kitu ameshika leo. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali tulikuwa Gatondo juzi. Imagine kama singekuwa na watu wa kwenda na wao, ningeenda kufanya nini? Na mahali tulienda Gatondo pande fulani, ibada fulani. Ni tulienda na kanisa ni hata tukalipiwa fare. Sisi si watu wa kutaabika. Haruni akiwa mabote huwaka ni mazuri na ni mema.
Ni mazuri.
Bwana asifiwe. Bora tukubali kujua ya kwamba kuna Mungu anatupenda na hema lazima ipate watu wa kuikalisha.
Amen.
From today. Nimesema from today. Kuna watu tukiendelea Januari na tukiendelea hivyo watajikuta katika hii kanisa na watajikuta wakiwa kazi hapa. Kazi yao ni kurauka. Mtu anataka jambo anawakuta. Bwana asifiwe. Kama shiuko anasema niko wapi na ni nini wanataka wale watu. Ni sababu kanisa imefika kiwango ya kutegemewa na nchi mzima. Bwana asifiwe. Mtu anaweza toka Kitale akiwa na akitaka usaidizi fulani. Anaweza toka Kitale, Mombasa, Hoya akiwa anataka usaidizi fulani. This is why tukaenda semina Kanyoni na tukaweza kuwa fired, tukaweza kufailiwa. Maboi ulikuwa ukua. Yaani tukaweza kufailiwa na kunoro ndio tufanye hii kazi kwa haraka. Haraka na tufanye kwa faida ya Mwenyezi Mungu. Simbarikiwe sana na mtendee mambo ya ajabu.
Amen. Amen.
Ni hivyo nimemaliza. Zima hiyo simu sasa.